الحمد لله على نعمة الإيمان به، والحمد لله على شرف الإسلام له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. فيا إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ndugu Waislamu, nakuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nahusia kwa nafsi yangu juu ya jambo hili adhimu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, kumtakia rehema na neema, sala na salamu Mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa usikum wa nafsi almudhniba bitaqwallah fattaquhu. Katika siku zilizopita tulizungumza juu ya fitna kubwa sana ambayo itaukumba ulimwengu mzima. Tukasema kwamba fitna zote duniani zilizopo, watu kuuawa, mataifa kupinduliwa, vijana kuharibiwa, mafuriko, Waislamu kuuawa, masahaba na wengineo, zote hizi Mtume akasema ni ndogo, na fitna hii tunazungumza ndiyo fitna kubwa kabisa, nayo ni fitna ya Masihi Dajjal. Tukasema kwamba kilichosukuma kuzungumza khutba hii ni maneno ya Mtume sallam alipokuja katika hadithi ya Imam al-Baihaqi aliposema kwamba la yakhruj Dajjal, Dajjal hatatoka ulimwenguni hata yadhhala nnasu anhu, mpaka watu wataposahau habari zake, wakakaa wanazungumzia mambo mengine tofauti, wakaacha kumtaja habari yake. Mtume akasema wa hatta tatruka al-aimma dhikrahu ala al-manabir, mpaka maimamu na makhatibu wataacha kutaja habari zake khutba hii kama hii katika mimbar. Hapo ndipo Dajjal atakapotoka. Kwa hiyo leo inshallah tutazungumza kwa kifupi, kwa sababu muda ni mchache na kadhi yake ni kubwa mno. Wiki iliyopita ile tulitaja habari hizi, ulazima wa jambo hili kwamba ni sehemu ya dini. Hadithi ya Ummu Sunna tumeitaja, tukataja na baadhi ya mambo. Leo tutazungumza takriban nukta 10 ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikisha. Tutazungumza nini maana Masihi Dajjal, kwani maana yake kitu gani? Pili, maana muda wa kukaa hapa duniani Dajjal atakuwa muda gani, kiasi ambacho kwamba kila mtu ataingia katika wahka. Tatu, sifa zake zikoje? Je, utamjuaje ukimwona? Kwa nini Bwana Mtume katueleza sifa zote kiasi ya kwamba hakuacha sifa hata moja akatueleza? Nne, tutazungumza atatokea wapi? Je, Afrika, Ulaya, pahala gani? Atatokea wapi mtu kama huyu? Nani watakuwa wafuasi wake? Vile vile tutataja. Na vile vile tutazungumza nukta ya tano, Ibn Sayyad ni nani? Kuna mtu anaitwa Ibn Sayyad aliyekuwa kwa wakati wa Bwana Mtume, ambapo baadhi ya masahaba walikuwa wanakaribia kuapa, kama Abdullah ibn Umar alikuwa anakaribia kuapa kwa Ibn Sayyad ndiyo Dajjal. Sita, tutazungumzia je, huyu kiumbe yupo au ndo hajazaliwa bado, na kama yupo yuko wapi, na kuna mtu aliyokutana naye? Saba, nani kaonana naye na alipoonana naye kamwambia nini? Nane, ni zipi fitna zake hizo ambazo Mtume katuambia tujikinge na fitna zake ni zipi kwani? Tisa, ipi kinga yake? Hadha shay muhimu jidda. Nini kinga ya kiumbe kama huyu ambaye Mtume katahadharisha naye? Na 10, tutaambizana Usije hata siku moja ukajiamini kutokana na haya mambo ambayo yameelezwa. Siku za baadaye tutakuja kuzungumza haya maneno ya Mtume, mjumuisho wa hadithi zake zinatufundisha nini? Kwa nini Mtume kataja sana habari ya kiumbe kama huyu? Naam, ayuha alahibba, nini maana nukta ya kwanza? Nini maana Masihi Dajjal? Masihi, Mtume kasema kuna masihi wa namna mbili, kuna Masihul Huda na kuna Masihu Dalal. Masihul Huda ni Nabii Isa alayhi salam, kama Qur'an ilivyotuambia, mal masihu ibn Maryam illa rasulullah. Qur'an imemta Nabii Isa ni Masihi, na vile vile huyu ni Masihi al-Huda. Masihi Dalal ndio huyu Masihi Dajjal. Na neno Masihi linatokana na neno masaha, kufuta. Kwa nini kaitwa hivi Nabii Isa akaitwa Masihi? Kwa sababu alikuwa akiwa mtu ana upofu, ana matatizo usoni au ana mabalanga, maradhi ya ngozi, anampangusa kwa mkono wake mtu ule anapona, ndio akaitwa Masihi. Alikuwa kama Qur'an inavyosema, wa ubrihul akmaha wal abrasa, Suratul Maida inaeleza habari kama hii. Je, huyu Masihi Dajjal naye kwa nini kaitwa Masihi? Kwa sababu yeye Masihu al-aini, jicho lake moja la upande wa kulia limefutwa, halioni. Jicho lake la upande wa kulia halioni, ndio kaitwa Masihi, limekafutwa upande wa kulia. Hii ni maana ya kwanza. Maulama wameeleza maana karibu 50 za maneno haya, lakini tunasema maana ambayo kila mtu atafahamu. Maana ya kwanza, Masihul Ain, kafutwa jicho lake moja upande wa kulia, na sio kama tunavyoona katika picha Masihu Dajjal mtu mmoja ana jicho moja katikati. Hapana, ana macho mawili kama mtu wa kawaida, lakini moja limefutwa, limekuwa halioni. Maana ya kwanza. Maana ya pili, Masihi liannahu sayamsahu al-ardha 40 yawman, kwa sababu ataizunguka ardhi kwa muda wa siku 40, kila pahala atakwenda isipokuwa Makka na Madina. Kwa kule yamsahu al-ardha ndio akaitwa Masihi. Tayib, ad-Dajjal maana yake nini? Ad-Dajjal inatokana na neno dajala. Dajala ay at-tadlil wat-talbis, kutokana na neno kudanganya na kugeuza geuza mambo, na ndivyo atakapokuwa yeye. Mtume akatwambia atakuwa na moto, atakuwa na pepo, lakini huo moto wake huo ndio utakuwa pepo, maji ya baridi, na huo pepo hiyo ndio atakuwa moto wa kweli kweli hasa. Kwa hiyo yeye ni mtu wa kudanganya danganya, at-talbis wa tadlili, ndio maana akaitwa Dajjal, Masihu ad-Dajjal. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, hapa duniani atakaa muda gani? Mtume alipoulizwa akasema kwamba 40 yauman, siku 40. Yaumun kasanatin, siku yako ya kwanza ni kama mwaka mzima tunakaa sisi. Subhanallah, siku yake moja Dajjal ni sawa na mwaka mzima wetu. Wa yaumun, siku ya pili kashahri, ni kama mwezi mmoja, siku 30. Wa yaumun kaljumaa, na siku ya tatu ni kama wiki. Wa ayyamuhu kasair ayyamikum, siku zilizobakia 37 katika zile 40 tumetoa tatu, bakia 37 ni kama siku zenu za kawaida. Kwa hiyo ukifanya hesabu haraka haraka unapata atakaa duniani miaka 14 na siku 14. Kivipi? Mtume kasema siku ya kwanza kama mwaka mmoja, mwaka mmoja miezi 12. Siku ya pili kama mwezi mmoja, mwezi mmoja ni siku 30, kwa hiyo imekuwa miezi 13. Siku ya tatu ni kama wiki moja, kwa hiyo mwezi 13 na siku moja na wiki moja, siku 7. Siku zilizobakia katika 40, 37 ni kama siku za kawaida. Kwa hiyo 30 mwezi mmoja, miezi 14 imekuwa 7 na 7 ile siku 14. Nadhani mmenifahamu kwa watu wa hesabu. Atakaa duniani miezi 14 na wiki mbili au na siku 14. Hii nukta yetu ya pili, ndugu zangu, lazima watu wafahamu. Masahaba walipoambiwa hivyo walimuuliza Bwana Mtume, fa kaifa nusalli, tutasali vipi? Wao walikuwa ni watu kufikiria mambo ya ibada tu. Ingekuwa mimi na wewe tungesema utalala vipi, utakula vipi, utafanya jambo gani vipi, siku ambayo ni sana mwaka mzima. Mtume akamwambia uqduru lah, mtakadiria kwamba hapa sasa ulikuwa ndio wakati wa swala mtaswali, hapa sasa wakati wa dhuhuri mtaswali, hivi hivi katika siku ambazo ataishi na nyinyi. Nukta tatu, ndugu zangu, sifa zake zikoje? Na hili ni jambo muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu Mtume katueleza katika hadithi hasan na sahihi takriban 190. Sio jambo dogo. Kuna masala katika dini imekuja hadithi moja tu, hadithi jambo jingine na hadithi mbili tu, lakini jambo la Dajjal, ndugu zangu, zimekuja hadithi 190 toka kwa masahaba karibu 45 wanazungumzia.
Sio kitu kidogo ndugu zangu. Mtume hakuja kuongea kila mara jambo la upuuzi, kama mnavyojua, wama yantiqu anil hawa, jambo kila mara analisema hilo ni jambo muhimu muhimu sana. Kwa hiyo tuangalie sifa zake. Hadithi ziko nyingi, lakini kwa sababu ya wakati tuchukue hadithi tatu tu ili tupate sifa zake. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Imam Bukhari, ambapo amesema Mtume kasema kwamba innahu rajulun, huyu Dajjal ni mtu kwanza tujue, sio jini wala sio malaika wala sio kiumbe ajabu ajabu, ni mtu. Innahu rajulun, ni mtu, shabun, kijana, qatat, ni kijana kabisa mbichi. Sifa ya kwanza katika hadithi ya Imam Bukhari. Sifa ya pili, jasimun, ana mwili kidogo hivi, sio mnene lakini ana mwili kiasi, mwili wake umejaa, jasimun. Sifa ya pili. Angalia ndugu zangu, Mtume anatupa wasfu kiasi ya kwamba kila mtu apate kumjua atakapomuona. Sifa ya tatu, ahmar, huyu bwana atakuwa ni mwekundu, hawi mweupe wala mweusi, atakuwa ni mwekundu. Mtume kasema ahmar katika hadithi ya Imam Bukhari. Sifa ya nne, jadu rasi, jadu arrasi, yani kichwa chake, nywele zake sio za singa sana zile za kuchuruzika, wala sio za kipilipili kama hizo sisi. Nywele zake za kati na kati zimepinda pinda, zina waves, zina mawimbi mawimbi fulani. Mtume kataja. Ukiona jambo Mtume kalitaja muhimu hilo, ndio maana Mtume kasema mpaka nywele zake zikoje. Sifa ya nne. Sifa ya tano ndugu zangu, a'warul aini, jicho lake moja ndo limezibwa, kaannaha anaba tafia, kama vile ile zabibu iliyovia. Zabibu ukichukua katika kile kitungu cha zabibu unapata nyingi ziko ndani yake mbivu, nyingine kadha, kuna nyingine zimevia, imekuwa alafu haijakuwa sawasawa, imevia, ndio jicho lake litakuwa hivyo, katika sifa ya tano ambayo Mtume sasa anaitaja. Haya yamekuja katika hadithi ya Imam Bukhari. Ama katika hadithi ya Imam Abu Daud katika Sunan amesema atakuwa rajulun, ni mtu vile vile, lakini qasir, mfupi. Unganisha na kule ana mwili. Sasa hapo unaambua mfupi, sio kama wanavyodhani watu wengine ija kwa bonge la jitu ana kifua kama mnyanyua vyuma. Hapana, sio kama John Cena akiingia watu wote wanasema jamaa vipi, amna. Mfupi, mfupi na ana mwili kidogo hivi uliojaa, rajulun qasir. Akasema tena Mtume afhaju. Afhaju maana yake miguu yake imeachana, imeachana, imepinda hivi. Kwa wale watu wa mpira wanasema kama Luis Pereira, miguu imepinda hivi. Kwa kifupi ana matege, miguu yake imepinda hivi, ana matege, inaacha nafasi kubwa katikati, alafu kama imepinda kidogo hivi, miguu yake iko hivyo. Haya yamekuja katika hadithi ya Imam Abu Daudi. Yote haya mtu atueleza tujue kwamba huyu kiumbe ana mapungufu, haiko sawa, haiko sawa. Usije ukadanganyika, Mwenyezi Mungu ana sifa za ukamilifu, huyo ana sifa za upungufu. Kwanza, jicho halioni moja. Pili, miguu imepinda, utafikiri sentafu iko hivi. Hapana, huyu hawezi kuwa Mungu. Tukaenda katika hadithi ya Imam Ahmad, hiyo ni sifa nimetaja ya saba, na tumesema tutataja kiasi ya sifa 11 hivi au 10 ili mjumuisho wa hadithi tatu, hadithi ya Imam Bukhari, ya Imam Abu Daud na sasa hadithi ya Imam Ahmad. Hadithi ya Imam Bukhari tumepata sifa 5, hadithi ya Abu Daud tumepata sifa 2, na hadithi ya Imam Ahmad tumalizie kwa sifa zilizobakia. Anasema Mtume amesema, wa amma masihu dhalala, ama huyo masihi mpotofu, fahuwa a'warul aini, yeye atakuwa jicho lake moja lime halioni, pofu. Ajla aljabha, ajla aljabha, ile paji lake la uso hapa ni pana. Sifa nyingine hiyo, hana uso uliochongoka, hapana, paji lake hapa la uso ni pana hivi, bichwa bichwa kidogo hivi, paji lake ni pana. Sifa mnaziona ndugu zangu hizo. Kwanza kikaka, kifupi, kina matege, uso wake mpana, paji lake la uso. Hiyo ni sifa ya 8. Tisa, aridhu nahri. Aridhu nahri, yani mabega yake yale mapana hivi, mabega yake mapana, yani ana kifua kikubwa kutokana na mwili wake ulivyo. Na 10, ana inhinaa. Inhinaa ni kupinda kidogo hivi, na watu wengi walikuwa na mwili wanapinda kidogo hivi. Hizo ni sifa takriban 10 tumezitaja Kwa kifupi za kuweza kumtambua, kila mmoja anapiga picha kama hii anakuwa nayo. Masahaba wa Mtume walivyoelezewa wakaelewa mpaka wakasema saa, Mtume akasema huyu jamaa mnajua wenyewe anafanana na fulani. Kulikuwa na sahaba mmoja akamtaja jina lake nimesahau, sema huyu jamaa anafanana na fulani. Yule sahaba akashtuka, ya Rasulullah, mimi ndo nitapona huyo nitafanana na Dajjal? Mtume akamwambia hapana, yeye ni kafiri, wewe ni Muislamu, yeye ni mtu mbaya, wewe ni mtu mwema, basi kuna kufanana baina wewe na yeye. Ndugu zangu, hizi ndio sifa za Dajjal. Mtume akasema wazi kabisa ili kila mtu azijue. Sifa moja kubwa ambayo katika kila hadithi imekuja, hadithi nyingi sana imekuja, sifa ya kwamba jicho lake moja halioni, awarul ain, mamsuhul ain, matmusul ain. Mtume kataja katika sifa tofauti ili kututanabahisha kwamba jamani nye, huyu bwana ana upungufu. Kama Mungu kweli angejiponesha jicho lake akawa mzima kwa watu wengine, au angeweka jicho moja katikati angejiumba hivyo, lakini ana mapungufu. Walillahi, na Mwenyezi Mungu sifatuhu alkamal, Mwenyezi Mungu ana sifa za ukamilifu mtupu, hana sifa ya upungufu. Wa fi hadithi al-Bukhari, turudi katika hadithi ya Imam Bukhari, kuna sifa moja maalum ambayo kwamba sifa hii hawezi kuijua isipokuwa Muislamu. Anasema Imam Bukhari, Mtume akasema maktubun baina ainaihi, ameandikwa baina ya macho yake mawili, kafir. Mtume akasema kafir au kafere au kafir. Mtume akasema hivi, kataja kwa spelling na kwa neno kafir katika paji lake baina ya macho yake mawili. Sifa hii Mtume akasema hawezi kuiona isipokuwa mtu aliyekuwa Muislamu mwenye imani sahihi. Wale wanafiki, wazandiki, watu ambao kwamba hawana imani, hata siku moja sifa hii hawawezi kuiona. Imeandikwa nini? Kafir. Mtu anaweza akashangaa, lakini watu wengine hawakusoma watajuaje? Hapana ndugu yangu, kuweza kusoma maneno haya katika kipaji chake kunategemea imani yako. Mtume akasema yaqrauhu kullu mu'minin, ataweza kusoma kila mu'min. Tena akasema Mtume katibun wa ghairi katib, ikiwa anajua kusoma hajui kusoma. Subhanallah, tuna watu wengi wamepita katika zama zilizopita hawakuwa kujua kusoma na kuandika, lakini kwa sababu ya imani zao wataona ile imeandikwa hapo. Na kama mtu ni profesa, sijui master na chochote kile alichokuwa nacho, lakini kama ni kafiri hawezi kuona maandishi yale katika Dajjal. Hii ni sifa ambayo kwamba hakuna atakayeiona isipokuwa Muislamu mwenye imani kamili. Hiyo ni nukta ya tatu. Tumezungumza maumbile yake yako hivyo. Tumetaja nukta takriban sifa 10 katika hadithi tatu tofauti, na tumetaja sifa moja ya 11 ambayo ni maalum kama tulivyosema. Nukta nne, ndugu zangu, huyu bwana atatokea wapi? Aina sayakhruj, atatokea wapi? Hadithi zote za Mtume zinasema yakhruju dajjal, yakhruju dajjal, anatoka, anatoka. Hakuna yuladu, hakuna pahala Mtume akasema atazaliwa, hapana. Kasema atatoka, atatokea, bimaana kiumbe huyu yupo tayari, lakini atatokea wapi? Ndo hapa nukta yetu ya nne. Katika hadithi ya Imam Tirmidhi, hadithi ya Imam Tirmidhi aliyosimulia Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu, amesema kwamba Mtume kasema yakhruju dajjal, Dajjal atatoka min ardi al-mashriqi, katika ardhi upande wa mashariki, yuqalu laha Khurasan. Sehemu atatoka Dajjal ni upande wa mashariki wa Palestine, unaitwa nini? Panaitwa Khurasan. Upande wa mashariki wa Arabuni panaitwa Khurasan. Pahala hapa Khurasan iko wapi? Iko ni Iran, iko Iran sehemu hii. Wa fi Ahmad, na katika hadithi ya Imam Ahmad an Anas, hii ya kwanza tumesema ni hadithi ya Imam Tirmidhi, amesema Abubakar. Hadithi nyingine aliyosimulia sahaba Anas ibn Maliki ambayo ameisimulia Imam Ahmad rahimahullah, amesema kwamba ad-Dajjal yakhruju min ardi Asbahan, huyu bwana atatoka katika pahala panapoitwa Asbahan. Atatoka hapo. Asbahan iko wapi? Iko huko huko Iran, huko huko Iran, huko ndo kuna Asbahan na vile vile kuna Khurasan, sehemu ndio hiyo hiyo, majina yatawa hapa na pale tu, hapo hapo huko ndo kutoka atakotokea Dajjal. Mtume akasema wa ma'ahu 70,000 min alyahudi, atatoka huko ana wafuasi wake 70,000 Mayahudi, ana wafuasi wake wa ma'ahu, na wafuasi wake Sabuna alfan, 70,000 min alyahudi, katika Mayahudi. Kama kuna jambo tunalolilahidh hapa ni uhusiano baina ya Dajjal na Mayahudi na uhusiano baina ya Dajjal na Wairan. Atatoka pale, watamfuata pale Mayahudi 70,000. Mtume anaposema 70,000 hamaanishi maana 70,000 kwamba watu 70,000 wengi, hapana. Katika Kiarabu ikisemwa 70,000 maana yake ni kwamba watu wengi, ndio maana yake. Ukitaka kujua hili rudi katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu alimwambia bwana Mtume, astaghfarta lahum au la tastaghfir lahum. Hawa wanafiki ukiwatamkia msamaha au usiotaka msamaha, ukiwaombea usiwaombee. In istaghfarta lahum ukiwatakia msamaha, in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allahu lahum, hata ukiombea mara 70 Allah hasamehe. Mtume akasema ningelikuwa ninajua kama nikiwaombea mara 71 Allah atasamehe, ningewaombea. Lakini kwa sababu mtume anajua kwamba 70 maana yake ni wingi, hakuwaombea kwa sababu Allah hajawasamehe. Tayib, swala linakuja, limadha alyahud, kwa nini wafuasi wengi wawe Mayahudi? Kwa nini? Kwa sababu Mayahudi ni watu ambao ni materialism, madiyin. Wao wanafuata kile kitu ambacho wanaweza kukamata, wanaweza kukiona, wanakihisi. Ni watu ambao wamefuata ile sera ya Ibilisi, kwa sababu Ibilisi alimthamini Nabii Adam, akamshusha thamani Nabii Adam kwa sababu ya kitu, kwa sababu ya kuumbwa na kitu chake. Ameumbwa na udongo, kwa sababu ya udongo tu basi. Kamdharau Nabii Adam, khalaqtahu min tin, umeumbwa kwa udongo, wa khalaqtani min nar, mimi nimeumbwa kwa moto. Akaona hii ndio jambo. Ndugu zangu, kila mtu ambaye kwamba anamthamini mwenzio kwa sababu ya kitu, huu ni mwendo wa Ibilisi na ni mwendo wa Dajjal na ni mwendo wa Mayahudi. Mayahudi, ushahidi uko wapi? Rudi katika Qur'an. Mayahudi wakati Mwenyezi Mungu Jalla waala alipowasaidia wakaokolewa na Nabii Musa, wakatoka, Nabii Musa akapiga ile fimbo, pakapatikana, Allah anasema fakana kullu firqin katawli alazim, bahari ikapasuka, ikawa kila upande wa bahari ni kama jabali kubwa sana, kama jumba moja la ghorofa kubwa sana. Mayahudi wakapita katikati. Maajabu, wanaona hivi maajabu ya Mwenyezi Mungu. Walipovuka tu, Mayahudi wakageuka, wakamkuta mtu mmoja, watu wanaabudu sanamu, mungu wa sanamu. Wakasema ij'al lana, na sisi tujalie mwenye tupate Mwenyezi Mungu kama lahum al, kama jamaa walivyokuwa Mungu, tutengenezee. Allah anasema nini? Fa adallahum Samiri, Samiri akaanza kuwatengenezea Mungu kwa sababu wapate kumuona. Angalia, wametoka kuokolewa na Allah dakika mbili zilizopita. Maajabu makubwa kabisa, bahari wanaojua kila siku imepigwa fimbo, bahari imepasuka katikati. Lakini kwa sababu si watu wa imani, ni watu wa inadi na kuthamini kitu, wakamdharau mtume wao, wakafata masanamu. Kwa hiyo Mayahudi ndio watu ambao kwamba watamfuata huyu bwana sana katika njia yake. Nukta ya tano, ndugu zangu, tumesema kuna mtu anaitwa Ibn Sayyad ambaye baadhi ya masahaba walikuwa wakiamini kwamba huyu ndiyo Dajjal, Ibn Sayyad. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na mambo ya kishetani shetani hivi. Alikuwa na mambo ya kishetani. Alikuwa anajua mambo mengine ambayo mtu wa kawaida hayajui. Umekenda na kitu, umefanya hivi kitu gani, anakuambia kitu fulani. Umeweza swala na kujibu. Alikuwa na mambo ya kishetani, lakini bwana alikuwa Muislamu. Na mtume alikwenda akamtesti mara kadhaa. Alikuwa mdogo kuliko mtume. Alikwenda mtume akamtesti mara kadhaa, na mtume akaongea na mamake. Bas Sayyidina Umar radhiallahu anhu, Sayyidina Umar akataka kumuua. Mtume akamwambia usimuue, kwa sababu ikiwa ni Dajjal kweli, we huwezi kumuua. Huwezi kumuua. Na kama si Dajjal utamdhulumu bure kiumbe Mwenyezi Mungu. Sayyidina Umar alikuwa na mtu na hanjam, hapendi mambo puzi puzi. Akaona huyu kijana anamsumbua mtume, sema ataka kumuua mimi. Mtume akamwambia usimuue bwana. Kama Dajjal kweli Mwenyezi Mungu akasema atakuja kuwa na Nabii Isa, wewe humwezi. Na kama si Dajjal utamdhulumu kiumbe Mwenyezi Mungu. Lakini siku moja wakati wanatoka Madina na kwenda Makka, yeye na masahaba wengine wakafika pale wakapumzika. Walipopumzika pale pahala pale, akaachwa huyu Ibn Sayyad na Abdullah ibn Umar.
Watu wakaenda, wengine wamekwenda haja, wengine wamepumzika, akabakia Ibn Umar, mtoto wa Sayyidina Umar, yeye Abdullah pamoja na Ibn Sayyad. Ibn Umar sasa akawa anatazama hivyo, leo kweli nimeachwa na jamaa huyu, na yeye ndo anaamini Dajjal. Kwa hiyo akawa mtu ambaye kwamba anawaka. Ibn Sayyad akamuona, kama nini bwana wewe, bwana wewe unaniogopa mimi bwana? Najua unadhani mimi ndo Dajjal. Anamwambia mimi sio Dajjal bwana. Ibn Umar anagopa, akamwambia kwa vipi? Akamwambia kwa sababu Mtume kasema Dajjal hatoweza kuingia Maka wala Madina. Mimi si nimetoka Madina na kwenda Maka bwana, mimi sio Dajjal bwana. Mtume kasema Dajjal la yulad lahu, atakuwa hana kizazi. Si unajua mimi nimeacha familia yangu Madina, familia yangu nimeacha Madina mimi, sasa mimi nitakuwa Dajjal vipi? Kwa hiyo baadhi ya maulama wakathibitisha huyu sio Dajjal, lakini wako maulama wengine katika bahthi wakasema yeye kadha kadha, kutoa hadithi na ushahidi ambapo hapana haja ya kutaja kwa sababu ya wakati hautoshi. Tumezungumza mpaka nukta ya 5, lakini inaonekana wazi kabisa kwamba hatuwezi kuzimaliza. Habari ni nzito. Tumezungumza maana ya Dajjal, tukazungumza nukta ya pili muda wa kukaa kwake, tukasema nukta ya tatu sifa zake zikoje, tukasema nukta nne atatokea wapi, pahala gani na wafuasi wake kina nani, tukasema nukta ya tano Ibn Sayyadi ni nani, Dajjal au Dajjal. Sasa tuende katika nukta ya sita, pengine ndio itakuwa ya mwisho kutokana na muda, hatuwezi kumaliza. Je, huyu bwana yupo hayupo? Nukta ya sita, yupo hayupo? Mwana Mtume akasema yakhruju, atatoka. Ndugu zangu, Dajjali yupo, yupo pahala Mwenyezi Mungu anapajua. Imekuja katika hadithi ya Tamimu Dari aliyosimulia, aliyepokea Imam Muslim. Tamimu Dar ni sahaba, mwanzo alikuwa Nasara, hakuwa Muislamu, alikuwa Mnasara, akaja kaslimu akawa Muislamu. Aliposlimu alikuja siku moja katika maongezi na Bwana Mtume akamwambia, hadithi imo katika Imam Muslim, sikuandika namba tu, lakini imo katika Muslim. Hadithi maarufu inaitwa hadithi Jassasa, ukitafuta utaipata, ndefu. Hadithi katika hadithi hii anasema Tamim Dari anamhadithia Bwana Mtume, tulikuwa sisi watu kiasi ya 30 katika jahazi, katika bahari kubwa, tukapigwa na upepo tukapotea takriban siku kadha, karibu mwezi tumepotea, hatujui tunakwenda wapi. Tukasukumwa na maji we mpaka tukafikishwa pahala katika kisiwa, tukasukumwa na upepo kufika katika kisiwa kile, tukashuka. Alhamdulillah, tunashuka tu tukapambana na kiumbe ambacho kwamba kina nywele nyingi, la yu'rafu qubulihi min duburihi, vile namna ambavyo na manywele mengi yule kiumbe hajulikani wapi mbele wapi nyuma. Fadhananna annahu shaitan, tukasema huyu atakuwa shetani, kiumbe wa ajabu kabisa na manyoya kila pahala, sema huyo tuka shetani. Bas tukamuuliza mananta, we nani? Akasema ana jassasa, mimi ni jassasa. Amesema maulama mchunguzi, yani jasusi, mimi jasusi. No, waman tujasi, yani unamchunguzia nani katika kisiwa kama hichi? Akasema aha, nendeni katika, akawaashiria nendeni katika nyumba moja, ile nyumba ya ibada, mbele kidogo pandeni, mtakuta kuna nyumba ya ibada, huko mtamkuta huyo ambaye mnamtaka, mtamuuliza maswala yenu. Wakatoka wakenda katika nyumba ile, wakaingia, wakakikuta kiumbe, anasema Tamimu Dari, kiumbe kimejaa kweli kweli na kimepigwa vyuma kuanzia katika magoti hapa mpaka chini, vyuma moja kwa moja, hawezi kutoka kabisa. Wakamuuliza mananta, wewe nani? Asema mimi Dajjal, mimi Dajjal. Akamwambia sasa itakuwaje habari yako? Akasema sasa mimi nishakwambia mimi nani, nataka na nyinyi mniambie nyinyi nani. Sema sisi watu tumetoka Madina. Ala, ametoka Madina Kaja mtume huko, kuna mtume katoka katika Waarabu. Akaambia naam, kuna mtume katoka katika Waarabu. Huyu mtume washampiga vita, wamemkataa. Akaambia wamemkataa. Ah, wangemuamini ni kheri kwao. Angalia Dajjal anasema wangemuamini ni kheri kwao. Kisha Dajjal akawauliza maswala matatu. Naona muda umekwisha, lakini maswala muhimu sana kwa sababu ndio yana define haya maswala, yana define kujua muda huu wa Dajjal. Tuseme haraka haraka. Dajjal akawauliza, je, swali lake la kwanza, Tamimi Dari Anaongea naye akamuuliza swali la kwanza, je, Nakhla Baisan ipo? Nakhla ni mitende katika mji unaitwa Baisan, bado mitende ile ipo inatoa tende, ile mitende. Wakaambia naam, ipo sehemu hii, niko north of Palestine. Palestine upande wa north kuna pahala panaitwa Baisan, kunatoka tende nzuri sana sehemu hiyo ipo. Wakasema ipo. Basema sema kwa hiyo muda bado, muda bado. Ukiangalia katika historia 1950 Mayahudi walipiga vita Palestine, wakateka sehemu ile, sehemu kama ile wakaiteka, wakaanza kufyeka fyeka ile mitende kwa ajili ya majumba. Kumbe ile mitende kung'olewa kwake na kuondolewa pale ni dalili ya kumtayarisha nani? Dajjal kuja ulimwenguni. Tunaweka mazingira bila kujitambua, bila kujitambua. Hiyo ikawa ni dalili ya kwanza ambayo ilitimia mwaka 1950 kwa Mayahudi kuteka Palestine na kufyeka fyeka mitende ile pale. Dajjal akatikisa kichwa. Swali la pili akauliza, je, Buhaira Tabaria ipo? Nini Buhaira Tabaria? Buhaira Tabaria ni ziwa lipo upande wa Shimal Palestine, upande wa kulia Palestine kuna ziwa moja kubwa. Hilo ziwa hilo ndo kuna maji mengi pale. Mayahudi walipoteka Palestina vile vile ile sehemu ile wakajenga majumba, wakachukua mapaipu kutia katika sehemu hii Buhaira, wakachukua maji kupeleka katika majumba yao. Sehemu ile maji yakaanza kupungua, na wataalamu wanasema kwamba sehemu ile imebakia robo tu maji yake, yamebakia robo tu. Kwa hivyo tayari wanamtayarishia Dajjal namna ya kuja bila ya nini? Bila kujitambua. Na wanasema wengine kwamba ardhi ile inameza maji natural, taratibu, imebakia maji kidogo sana, maji kidogo sana ibakia pale. Twende haraka haraka. Hili ni swala la pili ambalo Dajjal aliliuliza. Swala la pili. Swala la tatu la mwisho, muda umekwisha. Aliuliza an ainu Zaal, chemchemi ya Zaal ipo bado inatoa maji? Chemchemi hii ndugu zangu iko sehemu za Jordan, iko Jordan, chemchem ya maji. Ukichunguza ndugu zangu utaona kwamba kila lile ambalo kwamba Dajjal ameliuliza linahusiana na maji. Ndio maana katika hadithi Mtume akasema nini? Yaridu kullu manhal, yaridu kullu manhal, atafika katika kila sehemu yenye maji, hapo ndo patazuia. Kwa hiyo sehemu zile zote za maji zile, kwa namna ambapo dunia inakwenda, kila siku maji yanakauka, watu wanamaliza, wanajenga majumba. Kumbe kufanya vile ni kumkaribisha Dajjal kuja katika sehemu hii ya ardhi, kuja kutimia kwake. Ndugu zangu, hizi ni nukta tano tu tumezizungumza. Tuwe na subra, tuwe na subra. Katika siku zijazo tutakuja kueleza nukta ambazo zimebakia. Nukta muhimu sana zilizobakia kama tulivyotaja, tutaje lazima kinga ya Dajjal ni kitu gani. Hii ni kitu muhimu sana, lakini kwa sababu ya muda hatutoeleza leo, na tutakuja kueleza hadithi za Mtume zote hizi zinatupa fundisho gani sisi. Kwa nini Mtume akaacha kuzungumza mambo ya Qur'ani, mambo kadha kadha kadha, akawa anaeleza habari ya Masihi Dajjal. Tumetaja nukta sita tu ndugu zangu, zileke nukta nne. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe uhai, tutakuja kuelezana katika siku za baadaye. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معهم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم الطفنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير، يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم اغفر من المؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء من الأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.